Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo katika studio za Prime Media kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mzalendo, mwana mapinduzi wa Afrika, mtetezi, mkereketwa, pia mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili. Na leo ningependa nikupashie habari zilizogonga vichwa hapa barani Afrika katika kipindi cha wiki ambayo tunaimaliza leo. Karibu. Ethiopia.
Your Excellency, Mheshimiwa Rais John Magufuli, ladies and gentlemen, habari zenu? Hamjambo? Habari za mchana? Ninayo furaha kuwepo hapa siku ya leo.
Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ameitembelea nchi ya Tanzania ambapo amekutana na Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Katika mkutano wa Rais wa Ethiopia na Rais wa Tanzania wamezungumza kwamba Kiswahili kifundishwe hapa nchini Ethiopia.
And the first words that I learned in Swahili was wacha kelele, mtoto amelala.
Kama unavyosikia, Rais wa Ethiopia amekubali kupokea walimu wa kufundisha lugha ya Kiswahili kutoka Tanzania hapa nchini Ethiopia. Lakini pia Rais wa Ethiopia Bi Zawak ametembelea Tanzania ambapo amefika katika ziwa la Victoria ambapo ni chimbuko la mto Nile ambao unakuja hadi hapa nchini Ethiopia. Rais huyu ameongeza kwamba wafungwa wote ambao wamefungwa nchini Tanzania wa kutoka hapa nchini Ethiopia watafunguliwa na kurejeshwa hapa nyumbani kwao. Ikumbuke kwamba Tanzania ina wafungwa zaidi ya 1700 wa kutoka hapa nchini Ethiopia.
I have taken good note of what the president has told me about the illegal immigrants who are in different prisons throughout Tanzania. We will make anything necessary, and our embassy is here to follow it up so that we remove this burden on you, Mr. President, and thank you for allowing them to go out freely.
Somalia. Makabiliano kati ya vikosi vya Somalia na vikosi vya Jubaland amesababisha watu 12 kujeruhiwa na watu 9 kati ya hao watu 12 wamejeruhiwa imekutikana kwamba ni wa Kenya. Na ikumbuke kwamba serikali ya Somalia inailaumu nchi ya Kenya kujiingiza kati ya sera na siasa za Somalia, na pia nchi ya Somalia imedai kwamba vikosi vya Jubaland vinasaidiwa na serikali ya Kenya. Burundi. Bwana Révérien Ndikuriyo amechaguliwa kuwa kiongozi wa chama tawala cha CNDD-FDD hapo nchini Burundi. Kumbuka kwamba Bwana Ndikuriyo amekuwa mmoja kati ya waanzilishi wa kikosi cha CNDD-FDD kipindi ambacho kikosi hicho kilikuwa ni kikundi cha wasi wa serikali ya Burundi miaka ya 2006. Mali. Kabila mbili ambazo zimekuwa na wasi kati ya hizo kabila mbili ambayo ni kabila ya Dogon na kabila ya Fulani wamesaini makubaliano ya amani hapo nchini Mali. Ikumbuke kwamba watu zaidi ya 3,000 wameshauawa katika vita za makabila hayo mawili. Pia watu zaidi ya milioni 2 wamekimbia nchi yao na kwenda nchi jirani kama Burkina Faso. Chad. Nchi ya Chad imepeleka ombi la kusamehewa misaada ama deni ambazo imekopwa na nchi ya China. Ikumbuke kwamba nchi ya China ina pesa nyingi ambazo inadai mataifa mengi hapa barani Afrika. Inakadiriwa kwamba nchi ya Zambia na nchi ya Kongo itafuata katika kuomba kusamehewa deni ambazo hizo nchi zinazo kutoka China. Tanzania. Rais John Joseph Pombe Magufuli amewaonya wa viongozi wa Afrika na wananchi wa Tanzania kujihadhari kuhusu chanjo za COVID-19. Rais huyu amesema kwamba Nchi za Afrika zinabidi tuwe makini tunapochukua au tunapopokea chanjo zozote, kwa sababu mataifa ya magharibi kuwa hawapendi wa Afrika. Sikiliza kauli ya Bwana John Joseph Pombe Magufuli kuhusu chanjo za corona.
Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi. Chanjo ni ya maana kwa taifa letu.
Katika michezo, kama unavyofahamu, kuna kombe la Afrika linaendelea sasa hivi na nchi ya Kongo imeicharaza nchi ya Libya bao 1-0, na pia nchi ya Kongo imeicharaza nchi ya Nigeria mabao 2-1. Lakini pia ikumbuke kwamba Rwanda imeicharaza nchi ya Togo magoli 3-2. Na huyo ndio mwisho wa habari zetu kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu ni Yohani Paulo Imani. Nilikuwa nakupasha habari zilizogonga vichwa hapa barani Afrika. Kwa heri, tutaonana wiki ijayo. Lakini kama unahitaji msaada wote ama unahitaji kujifunza lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia, unaweza kutupigia kwa namba zifuatazo: 092 748 3357. Namba zetu ni 092 748 3357. Asante, kwa heri.